Moja kwa moja.
Sasa wakati tunasalimiana hapa, tunatambulishwa, walitambulishwa wataalamu wetu, na mimi leo nimekuja kufanya kazi ya kukutana na wanachama wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya wapi? Ya Kasungamile. Na hawa wanachama, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wanaona ajabu kwamba kwenye huu mkutano wetu kwa nini wamo wataalamu. Nimewaleta hawa wataalamu, ndiyo katiba inavyotaka. Nafanya hizi ziara na waonesheni, hata baada ya mimi kupita nyinyi, kwa sababu huu mkutano mkuu unafanyika mara moja kwa mwaka. Mungu akiwajalia tena mwaka kesho, mkijaliwa tena, mnakutana nao tena kuona tuliokuwa tumekubaliana mwaka jana na leo yamerekebishwa yapi, au kuna changamoto gani zimetokea, wazibebe humu. Muundo wa serikali yetu umegawanyika. Serikali imepeleka mamlaka ya serikali za mitaa mwaka 84. Baada ya kuanzisha serikali za mitaa, ikaandaa sera yake ya mpangilio wa shughuli za uendeshaji serikali, kwamba kutakuwa kuna serikali kuu na serikali za mitaa. Huku kwenye serikali za mitaa wakawepo watu wa kuchaguliwa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji, na watakuwepo waheshimiwa madiwani wanatokana na serikali za mitaa. Muundo wa serikali wakawekewa pia na wataalamu. Atakuwepo mtendaji wa serikali ya kijiji, atakuwepo mtendaji wa kata. Kata inaweza kuwa na vijiji 7, 10. Huyo ndio ni afisa mtendaji. Watu wote walioko kwenye kata hiyo, yeye ndio ana mamlaka nayo. Shughuli zao za kiutendaji yeye ndio msimamizi wao. Haitoshelezi hapo, kwenye muundo wetu wa serikali atakuwepo mheshimiwa diwani atakayechaguliwa kutoka katika vyama vilivyosajiliwa ili aende kwenye uchaguzi mkuu akawe ndio mwenyekiti wa maendeleo wa kata husika. Na huyo diwani atakuwa na kikao, ndio msimamizi wa kikao, mwendeshaji wa kikao cha maendeleo ya kata. Kwenye kikao hicho cha maendeleo ya kata, wanaohusika kuingia kwenye kikao hicho kwa mujibu sasa wa sheria za serikali za mitaa, wameelezwa hapo, wajumbe ni wenye viti wote wa vitongoji kwenye kata hiyo. Wajumbe wa pili wanaotakiwa kuingia kwenye kata hiyo ni wenye viti wa serikali za vijiji. Wanaotakiwa kuingia tena kwenye kikao hicho ni yeye mtendaji sasa wa kata kama katibu wa kikao hicho. Mwingine anayetakiwa kuwepo pale ni mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata husika. Kikao hicho wataalikwa viongozi wanaotokana na chama tawala au chama kilichoshinda uchaguzi kwenye kata hiyo. Kwa hiyo anakwenda pale katibu, yani katibu wa kata hiyo wa chama hicho na mwenyekiti wa chama. Sasa huku kwenye chama katiba inasema hivi, katiba yetu katika kuelekeza usimamizi wa shughuli hizo, kabla ya diwani, mheshimiwa diwani, baada ya sekretarieti ya huyo mtendaji wa kata Ana wataalamu wake wanaandaa hoja za kikao cha ODC. Wakishaandaa kabrasha hilo na ajenda wanazotaka kwenda kuzifanyia kazi kwenye mkutano huo wa kata, anapewa mheshimiwa diwani kwenda kwenye chama chake kukutana na kamati ya siasa ya kata hii ya Kasungamile. Anamwambia mwenyekiti, naomba uitishe kamati ya siasa. Kwenye kamati ya siasa wanakwenda kusoma yeye na mtendaji wake wa kata. Mtendaji wa kata anasimamia hicho walichokuwa wamejadili na wataalamu wenzie kwa niaba ya maendeleo ya kata hii. Kamati ya siasa inasikiliza zile hoja na kumhoji mheshimiwa diwani. Mnakwenda kwenye ODC kupitisha hoja ya mchango wa kujenga maabara, kila kaya itoe 80,000. Wewe peke yako unazo? Hampigi hata makofi nyinyi? Hamjui wajibu wenu, ndio maana inakuwa shida hiyo. Kamati ya siasa itamshauri mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata hili, hapana, mnakwenda kuhamisha ujenzi wa kituo cha afya ambacho kilipangwa kujengwa Kasungamile, mnakipeleka Burunga, mtaleta hali mbaya ya kisiasa kwa sababu tu diwani anatoka Burunga. Si mnanielewa vizuri? Serikali imeelekeza kujengwa soko kwenye kata ya Kasungamile, eneo gani likajengwe soko hilo ili tufungue gulio kubwa la kata ya Kasungamile? Wapi ambako tutapata wateja na wapi ambako gulio kubwa la kata hii lipo? Kamati ya siasa itajua kinachotaka kwenda kufanyika. Sasa kujifungia nyinyi ODC, alafu mkaondoka nyinyi wataalamu, ambao wataalamu hao wote si wakazi wa kata hii ya Kasungamile. Kwa nini nasema hivyo? Ukitokea uhamisho, anahamishwa kutoka kata hii anaenda tena Kagunga. Bibi yake aliyeko hapa anahamishwa kupelekwa kata ya Nyampurukano Sengerema mjini. Mkuu wa shule ya sekondari ambaye ni mtaalamu ameingia kwenye kile kikao anahamishwa kwenda kuwa mkuu wa sekondari Nyamatongo. Waliopitisha soko lile likajengwe Burunga wote mwaka kesho tunaenda kwenye uchaguzi hawapo. Msalaba ni kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa acha anza kujitetea. Naeleweka, lakini kikao kizuri kibaya. Sasa baada ya nyinyi kutokujua wajibu wenu kamati ya siasa, mnamuona diwani ndiyo mkubwa na ana maamuzi yote. Sasa akishamaliza kushauriwa hapa, anakwenda naye yeye kule kusimamia alichoshauriwa. Anatumia akili za wajumbe na akili zake na kuona kesho ya Kasungamile itakuwaje. Sio, mnanielewa vizuri? Hakuna atakaye kuja kuwabadilishia Kasungamile hii isipokuwa nyinyi wenyewe muumize vichwa vyenu kuibadilisha Kasungamile. Hoja zenu mnanipa mimi na mimi napeleka bungeni kwenda kuwapambania. Sasa kwa nini nasema kamati ya siasa? Wakishatoka kamati ya siasa kule, huyu anamwambia mtendaji wake wa kata, itisha kikao cha ODC kesho kutwa. Sasa kinachotokea nini mpaka maendeleo yanakosekana kwenye hizi kata? Kwanza, mheshimiwa diwani naye akienda kwenye kikao hicho hajui hata ajenda alizoziandaa katibu wake wa kata.
Hao wajumbe wanaokuja tena na wenyewe wataalamu, na wenyewe wanakuja ajenda kuzikuta hapo, ndio zinasomwa, zinathibitishiwa hapo hapo juu ya nini? Ya meza. Jamani wajumbe, tuthibitishe ajenda. Kwa sekretarieti ya mtendaji wa kata haikukaa kutimiza wajibu wake. Mimi jamani, nilikuwa diwani, nimeyaona haya mpaka nikawa najiuliza, kumbe ndio maana CCM tunapata tabu kutafuta kura, kumbe kosa liko huku. Yaani unakuja pale kwenye ODC, nimeenda kwenye ODC ya kata ya Nyampurukano, mnada wa Sengerema, lile soko letu lile gulio la Sengerema ni gulio la wilaya. Wanaokuja pale Jumapili ni kutoka jimbo zima la Sengerema, lakini siku hiyo inakuja hoja kwamba atakayeingia gulioni na basikeli faini 20,000, atakayefanya hivi faini 10,000, atakayefanya hivi. Nikaona naangalia, nikamuuliza mtendaji wa kata, haya mliyajadili wapi? Kwa mnaniletea mimi mwenyekiti wa ODC nikayapitishe, alafu kesho kutwa Chama cha Mapinduzi kikashindwe kura, kwa sababu jimbo zima kila anayeingia na baisikeli ametoka Nyamazugo 20,000, na hiyo 20,000 ndio amekuja kuhemea CCM oye! Anayekojoa sokoni faini shilingi 5,000 pembeni ya soko, na choo hakipo, ametoka Kasungamile, ataipenda CCM huyo? Kero za wananchi tunaziandaa wana CCM wenyewe, badala ya kuwa sehemu ya kutatua kero za wananchi, CCM ndio tunakuwa sehemu ya kuandaa kero kila kukicha kwenye jimbo hili. Mimi Tabasamu nasema no, mnisubiri nitoke kwenye ubunge, muendelee na tabia zenu hizo, mimi hapana. Mwenyekiti, baada ya kutoka mwenyekiti naye kule kwenye ODC, yale waliojadili kule na kumwambia diwani, wamekuja huku, wao ni wasikilizaji tu, wala kwenye kikao cha ODC si wajumbe, ni waalikwa, wanatakiwa kusikiliza. Sijui mnanielewa vizuri. Mwisho, kama mtendaji wa kata atakuwa anajitambua, atasema kabla ya kufunga kikao hiki, mwenyekiti, naomba mwenyekiti wa CCM aseme machache kuhusu kikao chetu, aseme
Machache.
Baadaye kikao kinafanyaje? Kinafungwa. Sasa na mwenyekiti akitoka huko, limepitishwa limchango la shilingi 20,000 au 30,000, anakaa kimya, badala na yeye sasa kuja tena kwenye kamati ya siasa, wemwe eshona shigwago kwenonko hii aibu, mchango 20,000 kila kata, wananchi wa kata yote. Migogoro inapoanzia hapo. Kama hata tulikuwa tumeletewa mradi wa TASAF, ule mradi unaenda kujiloki, sijui mnanielewa vizuri. Badala tu ya kupitisha mchango wa 20,000, ule ule mchango wa 20,000 mkubwa ukawekwa kwa awamu, tena kwa akili sana, kila kaya kwenye ujenzi huu, mradi wa ujenzi tulioletewa, tunatakiwa kuchangia 10% sawa na milioni labda 30. Nini cha kufanyika? Kila kaya ipeleke jiwe moja au mawe mawili sekondari. Si mnanielewa vizuri? Hivi kweli utashindwa kuambia watoto wako bochaji mawe abili tulage hawa skeli mtwale kushule? Tukileta sisi kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, cha tatu, si tumeshapata tilipu 100? Haya maneno yanatoka wapi? Mamichango ya 30,000 haya? He?
Naeleweka lakini au niko peke yangu? Haya, tunataka mchanga tiripu 30 hivi, kila kaya ikibeba ndoo mbili za mchanga kwenda shuleni na bana wako ndowe mwemo, badala ya kutoa mchango wa 30,000, mkibeba ndoo moja moja nyinyi nyumbani ya mchanga tutwale kwa shule, unaweka kwenye chumvi chumvi, tola waskeli peleka. Tukipeleka wote mchanga tayari tumeshapata tripu 30 na tozunya. Hizi ni mbinu tu mnaweza mkazitumia. Vifaa mlivyopeleka shuleni vikatosha milioni ngapi? 30. Mnapeana time frame tu, muda kwamba jamani, ni wiki mbili hivi vifaa vyo vimefika. Chama cha Mapinduzi mnakwenda kusimamia, mwenyekiti wa kitongoji mnakwenda kusimamia, wenyeviti wa serikali ya vijiji, tunayaondoa mamichango na serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaukamilisha mradi na watu wanashangilia. Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika hatamu. Sijui mnanielewa vizuri? Kamata kuku, kamata mbuzi. Mbona leo sasa hivi tunaenda mwaka wa 4, mmeshakamatiwa mbuzi. Sasa tena jamani, ninachotaka kuambieni, sisi wenyewe ndio tunaoharibu siasa za chama chetu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio tunaoharibu siasa za nini? Za chama chetu. Huwezi kukijenga Chama cha Mapinduzi kwa mifumo hiyo. Huko mbele ya safari tunapata tabu kubwa. Kanatokea tu kajamaa fulani kahuni tu kwenye senta, kanakuja kuwavuruga, kakichukua fomu ya kugombea udiwani. Mtaimba mimbo na mimbo, CCM ni ile ile kajamaa, lakini kahuni ndo kalemkoya. Kanasema bakalia michango abena ba. Huyu mwenyekiti wenu huyu alikula mchango, huyu sijui namna gani. Ndugu zanguni, ninachotaka kuambieni, bila kujisahihisha hatutatoboa. Hizi chaguzi kila mwaka chaguzi zinabadilika. Na mimi ndani ya jimbo hili, wana CCM wenzangu, nataka niwatoe kwenye magunia, niwaweke kwenye tenga, muwe mnaona mnakopelekwa. Wewe unapelekwa Sengerema, unaenda Sengerema hospitali, jamaa linakanyaga baskeli kukupitisha kukupeleka Igaragalilo, si lazima ukatae bebo leni twalae. Kataeni kuibiwa wana CCM nyinyi. Wana CCM wewe mnahoji. Si mnanielewa vizuri? Mradi unaotekelezwa huu ni wa gharama gani? Mbona hatujaona ubao wa mkandarasi kutekeleza huu mradi? Mwenyekiti wa shina ambaye ni balozi, una nguvu sana kwenye kata, kwenye shina lako. Wewe ndio mwenyekiti wa wanachama wa CCM walioko kwenye shina lako. Mnakaa mnamuomba mwenyekiti wa tawi aje kwenye tawi lenu. Tawi letu hatuna maji, tawi letu kuna mgogoro fulani. Nyinyi mtajadili mgogoro wenu pale na mwenyekiti wa tawi. Atauchukua ule mgogoro, anampelekea mwenyekiti, kumwambia mwenyekiti, mwambie katibu aitishe kikao cha halmashauri kuu ya kata, tuje tujadili mgogoro ulioko kwa balozi shina namba 14. Mgogoro huu unaweza kawa umeenea kwenye kata yetu sisi nzima. Wanachama mnajadili, mnatoa yale matatizo. Na kama diwani hajaji kwenye kijiji chenu, nyinyi wanachama, kamati ya siasa ya tawi, mna nguvu ya kumleta yule diwani kwenye tawi lenu. Mnakaa mkutano, mnasema hili tatizo linahitaji diwani, mnamwandikia barua kwa maandishi, unaiandika kwa katibu wa kata ya Kasungamile, mnaweka muhtasari wenu na maazimio, mnamkabidhi. Akimpa mwenyekiti, kinaitwa kikao. Diwani Ni mjumbe wa kamati ya siasa, anaambiwa hali Bulyangele sio nzuri. Shule ya msingi Bulyangele vyoo vimetumbukia. Hizi habari zimeletwa na katibu tawi, zimeletwa na mwenyekiti wa tawi Laile Kanilo. Tuna nguvu sana. Mnamtaka mbunge, hamjamuona mbunge, na shida iliyopo, barabara zimekwenda na kila kitu, hampati majibu. Barabara lini zinatengenezwa? Nyinyi viongozi wa matawi mnapaza sauti zenu kwa kutumia katiba. Tunamtaka mbunge aje atupe maelezo kuhusiana na hili barabara.